Asasi za kiraia, taasisi za serikali, ikiwemo mahakama, ikiwemo watu wa mahakama, katika huu mchakato wa katiba, mkiona kwamba Chadema wao ndo wanajiona kama vile kimbelembele sana, kama wao ndo wana kiu sana ya kuitafuta katiba, wazodoeni na wajoboeni. Wasijifanye kama wao ndo kinara sana wa kutaka katiba, wakati hii katiba tangia kitambo inadaiwa na watu wengi. Na kuhusu swala la umimi na ubinafsi lilizungumzwa mapema kabisa kwamba kuna hali fulani ya Chadema kujifanya kama wao ndo, yani kwamba ndo wao ndo kipaumbele sana, kwamba ndo wao wanashinikiza sana ili swala la katiba mpya. Kwa hiyo hilo swala mkiona wanajisogeza sogeza kama wao wanataka kufahamika sana, kupatia hapo point, wazodoeni na wajoboeni. Kwanza hata lile vazi la katiba mpya la Chadema, ile vazi jekundu sijui lile lifutwe. Lifutwe, libuniwe vazi jingine ambalo kila mmoja anaweza kulivaa kwa uhuru wakati akidai au kushinikiza swala zima la katiba mpya. Lile vazi lifutwe, libuniwe hata vazi ambalo lina nembo ya bendera hata ya taifa au nembo ya taifa. Kwa hiyo endapo kama hamtalitilia maanani hili, ndo yatakuwa yale yale ya Mbowe, ya umimi, ya ubinafsi, kwamba mimi ndo niliyesababisha mikutano ya hadhara ikafunguliwa, mimi ndo niliyeongea na mama. Umimi, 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 umimi. Mbowe saizi wewe mwacha aendelee tu kuuza hizo pruneki za Chadema, sijui kofia, sijui kacha, sijui na nini. Maana saizi kilichobakia kwa Mbowe ni kufanya tu biashara ndani ya chama. Hana jingine jipya kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo ifike mahala tuwe tunaangalia kwamba swala la katiba, hakuna ambaye hahitaji mabadiliko au marekebisho makubwa ya katiba mpya ambayo itatufaa wengi. Kwa swala hili si la Chadema, ni swala la Watanzania. Hata kesho ikitokea katiba imepatikana, waliopigania katiba hii ni Watanzania, sio Chadema wala nini. Kwa hiyo kuweni makini sana na hilo.